Matumaini yangu ubuheri wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikukaribishe katika Dunia Duara, tukikuletea mkusanyiko wa habari kadha wa kadha kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Shadida Salum, nikusihi tu uambatane nami mwanzo mpaka tamati. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Oslo nchini Norway kwa pamoja wamefanikisha kuandaa mkutano wa kimataifa wa teknolojia ya habari na mawasiliano ambao umewakutanisha wadau wa fani hiyo kutoka katika mataifa zaidi ya 40 duniani.
TEHAMA inashirikiana na International Federation for Information Process, na mwaka juzi tulikuwa na rais wao alikuja hapa nchini, sorry, mwaka jana rais wao Professor Mike Hinch ambaye alikuja. Sasa ushirikiano ule unafungua milango mingine kwa ajili ya ushirikiano katika eneo la tafiti. Sasa leo tunakutana kwa ajili ya kujadiliana hasa matumizi ya TEHAMA katika shughuli huduma mbalimbali za jamii.
Kongamano hili limeandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia ndaki yetu ya TEHAMA kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Oslo nchini Norway, na limewakutanisha watafiti na wanataaluma kutoka nchi mbalimbali za dunia, nchi zaidi ya 40, na watakuwa hapa kwa siku tatu kujadili masuala muhimu yanayohusu TEHAMA, athari zake kwa jamii, katika masuala ya jamii, lakini pia kuhusu ushirikiano kati ya nchi za kusini.
Kushirikiana na wenzetu hapa wa kutoka Oslo University, na hapa tulipata mada nyingi tu zilikuwa na hatukuweza kuchukua zote, tulichukua kama 50% ndio zimeweza kutumika. Kwa hivyo ni high quality conference kwenye hii. Kwa hivyo tunategemea kwamba tumeleta wenzetu kutoka nje ambao wataweza kuwafanya vijana wetu hapa vile vile ambao wasingeweza kuwasafirishia wote, wakajua jinsi conference ambazo wenzao walioko nje wanavyoweza kupresent zile publications zao, na kwa sababu hiyo ni art yenyewe.
Had a long time collaboration with the University of Dar es Salaam, and it's a great pleasure to be here now with this conference. We have worked very hard for 2 years. A lot of papers submitted, now a lot of practical work being done, but I think, and we knew it from the beginning that the University of Dar es Salaam, as our trusted partner, would do this very well, and this is going to be a great conference. We have a very big and vibrant community in ICT for development, and UDSM is playing an important part of that community.
Mtandao wa Elimu Tanzania unatarajia kuanzisha maadhimisho ya wiki ya elimu wilayani Handeni na kujifunza mafanikio ya sekta ya elimu yaliyofikiwa katika wilaya hiyo ili yaweze kuwa mfano katika wilaya nyinginezo.
Tumeangalia matokeo ya mkoa wa Tanga, tumeangalia idadi za shule zilizopo Tanga, tumeangalia mafanikio katika sekta ya elimu ya Tanga, lakini pia tumeangalia taarifa nyingi za serikali kuhusu mkoa wa Tanga. Tunakwenda Handeni kwa sababu katika taarifa nyingi tulizokwisha kuona kuna mafanikio ambayo tunadhani ni vema nchi nzima, wilaya zingine zikaweza kuiga. Matokeo ya wilaya ya Handeni kwa mfano 2016 yalikuwa ni 62%. Tulipokwenda 2017 ikapanda kidogo ikawa 74%. 2018 wamepanda wamefika 82%. Sasa kwa matokeo hayo yanaendelea kupanda, tunadhani ya kwamba kwa shule zingine ambazo zinamilikiwa na serikali zinaweza zikaiga kwa kupitia wilaya ya Handeni. Lakini pia si matokeo tu, sisi kama asasi zilizokuwa za kiraia kwa kupitia mtandao wa elimu Tanzania tunakwenda sasa kuangalia sasa, kuobserve yale ambayo yanafanyika wilayani Handeni.
Kauli mbiu ya mwaka huu, elimu bora ni haki yangu. Tunafahamu kabisa kwamba Tanzania Ina dira ya mwaka 2025. Na katika dira ya mwaka 2025, jambo kubwa ambalo linaweza kutusaidia sisi kufikia uchumi wa kati wa viwanda ni kuwa na watoto au vijana au wananchi ambao wako mahiri katika shughuli za kufanya za kuleta maendeleo. Na hapa tunazungumzia mtoto ambaye watu wengi wamezoea kumuita competent, lakini Kiswahili fasaha ni mtoto njarabati.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatarajia kuadhimisha wiki ya utafiti tarehe 6 hadi tarehe 8 ya mwezi huu. Akiongea kwa niaba ya naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Ambrose Itika amesema tafiti ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi.
Mpango endelevu wa chuo katika masuala ya utafiti sasa hivi ni kuchukua changamoto za jamii, za makampuni, za mashirika, za watu katika yani jamii mbalimbali na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo baadhi ya tafiti zinajishughulisha moja kwa moja na matatizo ya kijamii ambayo yanahitaji ufumbuzi. Kwa hiyo matokeo ya tafiti ambazo mengine yataonyeshwa ni yale ambayo yamegusa kabisa tatizo ambalo liko kwenye jamii na hivyo basi linapatiwa ufumbuzi kutokana na tafiti ambayo imefanyika. Nitakupa mfano, ukiangalia kitengo chetu kwa mfano cha CoICT kinachojishughulisha na mambo ya ni uhandisi wa mambo ya kidijitali. Wale wamefanya tafiti kushirikiana na TANESCO. Kuna masuala ambayo TANESCO walikuwa na shida nayo. Wamefanya tafiti kushirikiana na watu wa DAWASA, walikuwa na matatizo ya jinsi ya mifumo yao kuweza kuifanya iwe bora. Unajua watu wote tunafahamu DAWASA wamekuwa na matatizo mengi, jinsi wanavyotoa huduma zao, jinsi wanavyoweka kumbukumbu zao. Kwa hiyo wamepeleka matatizo yao kule kwa ICT na wale wameyafanyia utafiti. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambayo wanayaonyesha, mengine hataonyeshwa labda katika tafiti hii kwa sababu tumechagua chache za kuonyesha, lakini baadhi ya mambo ambayo yamefanyia utafiti ni hayo ambayo yanagusa mashirika kama yale.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya wiki ya utafiti Profesa David Jan amewaomba wananchi wote kujitokeza katika maadhimisho hayo.
Tafiti jumuishi na endelevu. Hii mada tumeichagua ili kuhakikisha kwamba tafiti tunazozifanya hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zinajumuisha makundi yote ya kijamii, na pia hizi tafiti zipelekee kuwa na maendeleo endelevu. Kwa mfano, tunajua vijana wapo wengi wamemaliza vyuo lakini ajira hakuna. Kwa hiyo baadhi ya tafiti ambazo zitaoneshwa na pia ambazo tumejikita ni kuangalia jinsi gani ya kutatua changamoto ya ajira. Kingine ni vijijini. Tunajua hali halisi ya vijijini kidogo inatofautiana na mjini. Kwa hiyo tafiti tutakazozionyesha hasa nyingi nyingi ni zile za kujaribu kutatua matatizo ya vijijini pamoja na kilimo.
Na taarifa hiyo inatufikisha katika mapumziko mafupi, na tukirejea itakuwa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Na baada ya mapumziko hayo mafupi tumerejea tena, na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kinondoni Mheshimiwa Benjamin Kawe Sitta amesema kuwa klabu ya KMC hapo kesho katika mchezo wao wa Azam Federation Cup dhidi ya Azam FC, wachezaji watavaa jezi zilizobeba ujumbe unaohamasisha wananchi kulipa kodi.
Michuano ya Azam Federation Cup hatua ya nusu fainali inatarajia kutimua vumbi kwa mchezo wa kwanza kwa kuzikutanisha timu ya Azam FC dhidi ya timu ya KMC kutoka manispaa ya Kinondoni, huku mchezo wa pili wa nusu fainali ukitarajia kutimua vumbi tarehe 6 huko mkoani Iringa kwa Lipuli FC kuwakaribisha Dar es Salaam Young Africa. Lakini kuelekea mchezo wa hapo kesho, mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Benjamin Kawe Sitta amesema kuwa klabu ya KMC inayomilikiwa na manispaa hiyo, kesho wachezaji watavaa jezi zilizobeba ujumbe kwa wananchi kulipa kodi.
Kesho ni mechi muhimu sana kwa timu yetu ya KMC FC na ni mechi ambayo tunajua itaangaliwa na watu wengi. Tukasema Sisi kama taasisi ya serikali, sisi kama manispaa ya Kinondoni ambayo iko chini ya TAMISEMI ambayo ni ofisi ya Rais, na tunamwona Mheshimiwa Rais anavyohangaika kila siku kusisitiza Watanzania walipe kodi, kwa sababu kodi ndiyo maendeleo ya nchi. Tukasema sisi lazima tufanye jambo ili kumuunga mkono rais wetu, lakini kuunga mkono juhudi zote zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kukusanya mapato kwa maana ya kodi ili kuleta maendeleo zaidi katika nchi yetu. Tulikuwa na option nyingi za watu kuweka matangazo mbele ya t-shirt zetu. Kulikuwa na ofa nyingi, watu wataka kutoa milioni 40, 30, lakini tukasema hapana. Ili kumuunga mkono rais wetu, sisi tukasema tutaweka maneno ambayo yatawahamasisha Watanzania kukumbuka wajibu wao wa kulipa kodi ili tuweze kupata maendeleo zaidi. Ndipo tulipoanza kuwasiliana na wenzetu wa TRA, na nashukuru sana Mr. Kayombo amekuwa ni msaada mkubwa, alitoa ushirikiano, akachagua maneno ya kuwekwa, na naomba nisisitize tena jamani, TRA hawajatoa fedha yoyote katika kuhakikisha hii maneno haya au ujumbe huu unawekwa mbele ya hizi t-shirt yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa TRA Richard Kayombo amesema kuwa kila mwananchi ana wajibu wa kulipa kodi, huku akishukuru ushirikiano wao na manispaa ya Kinondoni.
Na ushirikiano wa karibu na serikali za mitaa, na ni ushirikiano wa wazi, kwa sababu sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania hatuwezi kuwa kila mahali isipokuwa kupitia katika mifumo iliyopo katika manispaa, ambao manispaa ya Kinondoni nadhani imeona hili lazima litekelezwe kwa vitendo, kwa sababu hatuishii tu katika kujitangaza na kuonyesha ujumbe wa kusisitiza ulipaji wa kodi, bali tunaenda hata kwenye ngazi za chini kabisa kupitia madiwani, kupitia viongozi wa serikali za mitaa ambao wanatusaidia kwa mfano kutambua walipa kodi na wananchi waliko katika maeneo yao, ili kutuwezesha kukusanya kodi yetu, kodi kwa ajili ya serikali kwa njia nzuri zaidi.
Naye Heri Nasro Msinga, mwenyekiti wa KMC FC, amesema kuwa hajafurahishwa na mabadiliko ya ratiba ya mchezo wa Azam Federation Cup dhidi ya Azam FC hapo kesho.
Kutokana na ligi yetu jinsi inavyoendelea katika kombe hili la FA. Kesho sisi tunacheza, ni mategemeo yetu kwamba mchezo utakuwa fair, japo kuna mambo mengine mengine ambayo yanajitokeza ambayo yanataka kututoa mchezoni kidogo na kwa sio mazuri. Kwa mfano, tumepata ratiba mechi karibia wiki mbili zilizopita. Tutacheza kesho tarehe 3 saa 10 jioni. Ajabu leo asubuhi tunapigiwa na Azam, wanatuambia kwamba tutacheza saa 1 usiku. Sasa vitu kama hivyo kwa kweli vinatuchanganya sana, sio vitu vizuri, kwa sababu kila kitu kinapangwa. Alafu Azam sio kutuambia sisi, tunakuwa tuambiwe sisi na utawala unahusika na masuala hayo ya ratiba.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na habari hiyo ya michezo inatufikisha tamati katika Dunia Duara siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kukamilika kwa habari hizi, langu jina ni Shadida Salum. Nikusihi tu uendelee kutazama vipindi vingine vya hapa Mlimani TV. Mpaka siku nyingine, kwa heri kwa sasa.